Wakati Musa anakaribia kuzaliwa, ndo aliweka tangazo ya kwamba watoto wote wa kiume wakizaliwa wafanyeje? Shetani anaogopa kuzaa. Wakati Yesu anakaribia kuzaliwa, ndo ilitolewa tangazo ya kwamba watoto wote wa miaka 2 hadi aliyezaliwa leo chinja. Shetani akubali swala la kuzaa, kwa sababu anajua kwenye kuzaa vitazaliwa vitu ambavyo vitampa tabu. Zitazaliwa biashara ambazo zitakomesha mateso ya maraya wanaojiuza, utawaajiri. Kwa anajua hii biashara ikikua na malengo ulionayo, unasema mtakuwa natumia hii biashara na wahubiria injili wakiokoka, na waweka kwenye biashara zangu, wanasimamia na wabadilishia maisha na wahamishia kwenye nyumba, najenga nyumba za kusaidia. Shetani anasema huyu biashara isikue, ikikua tumekwisha. Kuna watu wengi wataokoka, kuna watu wengi watabadilika. Nafikiri bahati mbaya. Ndio maana kuanzisha kitu sio rahisi. Zitainuka vita, itainuka mambo ya ajabu ili kitu kisizaliwe. Inaweza ikawa nataka kuanzishwa kanisa ambalo litaleta uamsho, ndio shetani anasema serikali imesitisha masuala ya usajili. Unajua ni hakuna ruhusa. Shetani ameshajua. Tumeiona nyota yake. Tumejua kwamba aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi. Hii mic mnaletea haina betri. Tunaona sasa. Kwa hiyo kwenye kuzaa kuna nini? Kuna vita. Shetani hawezi kukubali kitu kizaliwe hivyo hivyo. Kwa hiyo bila nguvu za Mungu, sahau kuhusu kuweza kuzaa chochote. Huwezi kuzaa watoto, huwezi kuzaa biashara. Siku hizi kuzaa kwa operation ni sehemu ya kawaida. Sasa hivi hadi kuna mabinti wamejiandaa kabisa sasa. Ikitokea mama ameniambia mimba imekaa vibaya, sasa najiandaa kuzaa kwa operation. Ni kawaida. Mbona wengine wamezaa tu kawaida? Dada yangu amezaa watoto 6 wote kwa operation. Na umeshaona ni kawaida. Swala la msingi, mama yako kule kijijini, mbona alizaa wote 8 bila operation? Alikuwa anakutoka zake shambani anakuja, mara akajifungua. Baada ya wiki moja amerudi kulima tena. Ila sasa hivi mmeridhika. Operation ni kawaida. Nyinyi watu nisikilizeni, shetani ni muuni. Na akishajua ni mjinga unachukulia mambo kirahisi, ndo anakaa na wewe kabisa, amefika. Jaribu kufikiri wasomi wote ambao hawana ajira. Shetani anachokifanya anawaambia serikali haiwajibiki. Unajua lengo ni nini? Wote mmesoma nyinyi ndio mlipaswa kuwa think tank ya taifa. Ndio mlipaswa kubadilisha taifa. Wote mnaanza kuwa watu wa lawama. Serikali haijatoa ajira mwaka wa 8 huu, si mwaka wa 6 huu, si mwaka wa ngapi huu. Mnaeleza data zenu, mnajua wenyewe nyinyi ambao mnataka ajira. Kwa hiyo badala ya kila mmoja kutoka kule na elimu aliyoipata aje kubadilisha hao wachache ambao hawakwenda shule, kila mmoja anatafuta wa kumtupia mpira. Wasomi wamejazana mtaani, hatufaidiki na taifa. Kwa hiyo mnaendelea kupiga tu lawama. Kwa hiyo hawa ambao bado wanajiandaa kutoka shule wamekaribia, wameshaambiwa, wameshajaa lawama hata kabla hajafika mtaani. Waliokuwako mtaani huku nao wanasubiri kwa hamu, siku nikipata kazi TRA nitaiba. Shetani amefanikiwa. Watu wamekwenda kusoma lakini hawatakuja kuwa na chochote. Waishie tu kutoka huko na akili zao mbovu, waishie kulalamika. Kisizaliwe chochote ambacho ni chema cha kuweza kubadilisha taifa letu. Jaribu kufikiri watu wote wenye degree wangekuwa wanawajibika kwenye taifa, nchi ingekuwa maskini. Yaani basi tuseme hivi, sio wajibike serikalini, kila mmoja awajibikie maisha yake. Degree uliyoipata uamue kusema siwezi kufa kama mtu wa saba, nina fight. Kila mmoja fight na degree yake, degree yake. Yaani kati ya vitu vinavyokasirisha degree kabisa, ni akili yangu ni nzito. Baada sana hata degree, ana hata diploma, ana kampuni, mimi sina. Ukasirike. Kila mmoja akasirike na degree yake. Nakwambia tusingekuwa maskini. Kwa sababu wewe ukiendelea umepunguza idadi ya maskini. Mimi nikiendelea nimepunguza tena mwingine. Na wewe ukiendelea, kama tukiendelea chumba kizima hiki tumepunguza maskini wengi tu wa kutosha. Na sio hivyo, ni kwamba ukishatoka kwenye hiyo orodha, maana yake kuna watu wangapi ambao maisha yako yatabadilisha? Watu wangapi utawapa ajira?
Watu wangapi watakubebea hata bodaboda, atakuletea mzigo au atakupelekea oda yako, mtu ameoda akupelekea kama delivery. Utakuwa umesaidia watu wangapi? Shetani anafahamu. Kwa anachokifanya anakuingizia lawama, uwe mtu wa lawama, manunguniko. Kwa kweli tunataka kubadilisha, tubadilishe kidogo sasa, tuweke chama kingine. Sio chama kinacholeta maendeleo, ni watu waliobadilika ndio wanaobadilisha nchi, sio chama. Yaani hapa hata tukisema ACT Wazalendo ichukue nchi tena, kwanza ndio wao wataanza kwanza, kazi yao ya kwanza itakuwa ni kujenga ofisi. Hawana ofisi. Kazi ya pili itakuwa ni kupata wanachama hai, kuimarisha. Kwa miaka 5 ya kwanza itakuwa ni kuimarisha chama, hamtavuna maendeleo hata bahati mbaya. Bora hata hao ambao wameshajiestablish waendelee, kwa sababu at least hao wahitaji kujenga tena vyama. Chama kimeimarika, kiko hadi vijijini, hadi baa, hadi kwenye klabu za pombe kijijini kuna bendera ya CCM. Bora hao kuliko hao ambao wanataka waanze. Watu ambao wanajitokeza wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi diwani wa huku hatuna, Chadema hatuna mwakilishi. Kwa hiyo anatokea mtu anasema mimi nitagombea kwa tiketi ya Chadema. Hajawahi kuwa, hawana hata ofisi, hawajulikani, anajitokeza tu ili ionekane kwamba kuna ushindani. Sasa huyo mtu ukimpa nchi atafanya maendeleo unafikiri? Hadi aje ajiestablish awe chama chenye uhai. Ni leo. Na ndo kazi kubwa ya kwanza. Unasikia wanasema tunataka kushika dola. Sio tunataka kuleta maendeleo, tunataka kushika dola. Unajua kusikia? Watu wanataka kushika tu dola, yani washike tu dola. Alafu akishika dola wataonesha namna waliokuwa kwenye dola walivyokuwa wanachezea nafasi. Mimi sio mwanasiasa. Ningesema naipenda CCM labda. Mimi CCM wapi na wapi? Nilikuwa nampenda marehemu Magufuli. Nilikuwa nampenda Magufuli, wala hiyo sihitaji msamaha kwa mtu. Nilikuwa nampenda, nianza kumpenda hata kabla hajafanya maendeleo hata moja. Kabla hajajenga hata daraja moja. Kabla hajanunua ndege hata moja. Kabla hajajenga ndege 11. Nilikuwa nampenda Magufuli. Nilikuwa nampenda yeye kama yeye kwa sababu ya personality yake. Kwa sababu ni mtu ambaye hana mzaha. Ni mtu aliyekuwa anaipenda nchi kwa moyo. Yeah. Kwa watu wanajitokeza sasa hivi, kuna madudu mengi alikuwa amefuuzia watu yasionekane, sasa yataonekana. Wewe madudu wapi? Kama yalikuwa yanafanywa na yapo, labda ni skendo tu ili kujaribu kuharibu image yake. Yule ni mtu ambaye hakuondoka hata na mia Ikulu. Hawa watu waliojaa matumbo yamejaa funza kabla hata wajafa. Kupata mtu kama yule inachukua miaka mingi tena, mpaka Mungu apite tena aendelee aanze kuchonga tena mtu chini. Tutoke hapo. Nguvu ya kuzaa. Nguvu ya pili ni nguvu ya kuongezeka. Zaeni alafu mkaongezeke. Sema kuongezeka. Nguvu ya kuongezeka. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 12. Baada ya hayo akatokea Farao asiyemjua Yusufu, akasema wana wa Israeli ni wengi na wanazaliana kwa kasi, tukiwaacha wataungana maadui zetu, wataichukua nchi yetu. Cha kufanya tuwatendee kwa akili. Tufanyeje? Tuwaongezee utumwa na kazi. Lengo la kuongezea utumwa na kazi ni ili wanaume wawe wanachoka, akirudi nyumbani amechoka kama gogo, kwa hiyo hawezi kulala na mke wake, kwa hiyo hawatashika mimba. Cha ajabu sasa, yanakuja amechoka na siku nikilala na mke wake mimba, akasema hii haijafanya kazi, hii ya kuwachosha na kazi haijafanya kazi, tuongeze jukumu lingine. Wakizaa watoto wa kiume tuweke watu Shifra na Pua, kazi yao ni moja, lazima wote wapite kwa Shifra na Pua, na wakipita kama ni wa kiume kanyongee huko huko, haka katoto kakizaliwa. Kama ni wa kike muache, ili tuje tumuoe sisi tuongeze idadi. Maandiko yanasema, lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi. Kwa hiyo kuna nguvu ya maongezeko ambayo ni unlimited power, unstoppable power of God for increase. Ndio naizungumzia hapa. Lakini sasa nitaka uone siri moja. Huwezi kuwa na nguvu ya kuongezeka bila kuanza kwanza ukazaa kitu. Mungu hawezi kuongeza kisichokuwepo.
Mungu hawezi kuongeza. Ili wapatikane samaki wa kulisha watu 5,000 lazima walikuwepo wawili kwanza na mikate mitano, sio? Samaki wawili na mikate mitano, sawa. Kutoka katika hiyo michache Mungu ndo Yesu akashukuru, ikaongezeka, ikalisha watu 5,000. Mungu hawezi kuongeza kwenye zero. Nuru, unaandika, unasinzia. Mungu hawezi kuongeza kwenye hakuna kitu. Kwa sababu moja kati ya kanuni za Mungu ni Mungu wa mazidisho. Katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitakuzidisha. Kwa ukichukua sifuri mara milioni, sifuri mara bilioni, labda tu kazie sifuri mara trilioni sasa. Wewe haiwezi kuwa sifuri namba zote hizo. Okay. Kwa hiyo kama hakuna kitu, Mungu hana cha kuongeza. Ndio maana kwa mfano tunapodili na kesi za HIV sometimes hakuna kesi kubwa hapo, kwa sababu ana upungufu wa kinga mwilini, sio ana uishaji wa kinga mwilini. Zimefanyaje? Kwa hiyo tunamtaji kama ile nguvu iliongeza mikate michache, ndio hiyo ambayo inahitajika hapa kuongeza hizi kinga. Zikishakuwa nyingi hawasemi ana upungufu wa kinga mwilini, wanasema zipo level ambayo inatakiwa. Kwa maana yake hana tena ukimwi. Inaweza ikabaki watu kusoma kipimo kusoma negative, lakini tayari ile nguvu iliongeza chache ambazo zilikuwa zinatishia mpaka zikawa za kutosha. Hata kama hajawa negative kwenye kipimo, ni ushahidi ya kwamba hakuna nguvu tena ya virusi kushinda. Ndio kitu ambacho tunajaribu kusema hapa. Kama haujazaa kitu, Mungu hawezi kuongeza kilichokuwepo. Kwa hiyo nguvu ya muhimu katika hizi, ya kwanza ni nguvu ya kuzaa, kwa sababu utaongeza nini kama huna kitu? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo vita kubwa ya shetani ni kuzuia usianzishe kitu. Uendelee kuwa mwoga, uendelee kuogopa, usichukue hatua ili kisizaliwe chochote. Kisipozaliwa chochote, hakitaongezeka chochote. Umeelewa point? Maana bila kuanza retreat ya kwanza kusingekuwa na retreat ya 13. Retreat ya kwanza tulikuwa wachache. Retreat za kwanza zote nilikuwa nafanyaga mimi mwenyewe madarasa. Sara anafahamu, alikuwepo ya kwanza kabisa, retreat ya kwanza kabisa Sara alikuwepo. Nilikuwa nafanya kuanzia asubuhi na pastor na Mesa alikuja nafikiri. Ile ambayo tulifanyia hapa kabla hujaolewa, sio? Nilikuwa naanza asubuhi kufundisha. Nilikuwa nafundisha mpaka sauti inaisha. Kwa sababu ni peke yangu, alafu hatuna vyombo. Hatuna hata speaker, hatuna keyboard. Yaani sauti ni mdomo, kila kitu. Kusifu, kuabudu mdomo, kufundisha neno mdomo. Kwa hiyo unakuta na masomo 6 tofauti. Yote nimeandaa. Kwa hiyo labda asubuhi somo fulani, mchana somo jingine, usiku. Kwa hiyo nafundisha mpaka saa 12, tunapumzika nusu saa, tunarudi tunakunywa chai saa 1, narudi mpaka saa 6 usiku. Mimi mmoja, sijui ile energy nilikuwa naitoa wapi. Nafikiri Mungu kabla hajakuongezea watu anakupa uwezo wa ziada kucompensate energy ya wengine. Nilikuwa naweza kabisa, nilikuwa nakaa siku 3, nikija kutoka hiyo retreat, nikienda kulala. Yaani ukilala hivi, umelala saa retreat ikiisha ile alfajiri, tulikuwa tunafanya kama kesho siku ya kumaliza, tulikuwa tunamaliza saa 11. Nilikuwa nikilala, nakumbuka retreat ya kwanza nililala saa 12, nilikuja kufungua macho saa 8 mchana. Nimelala masaa 8 ya mchana, kitu ambacho huwa hakipo. Yaani mchana mtu hawezi kulala zaidi ya masaa 2 matatu, labda uwe umekufa. Ila kama uko hai nusu saa unaweza kufikiri umelala masaa 3 kwa mchana. Nilikuja kuamka saa 8, na sio tu kama nimeridhika, kichwa kinagonga. Uchovu wa siku 3. Lakini sasa hivi tunaongea vitu ambavyo hata nisipokuwepo kwenye session kila kitu kinakuwepo. Sijui hata chakula kinatosha, hakitoshi, nimepungukiwa hela, sijui. Sio kazi yangu. Kila kitu kinajibalance. Sio naelewa ninachosema? Maana yake nisingelianza, isingeliongezeka. Tunapokwenda muda sio mrefu tutafika mahali viwanja vinajaa. Hatuwezi hakuna ukumbi unaotosha kutuhost. Yeah. Kabisa. Kabisa, I tell you. Kabla Yesu hajarudi, watu 10,000 retreat. Watu 30,000, watu 50,000 retreat.
Nafikiri ni utani. Itakuwa sema changamoto ninyi ndio mnanichelewesha kwa sababu hamwendi kusema mambo mazuri ya retreat ndani ya miezi 4 kabla. Hii ndio mnanichelewesha. Tungekuwa tushafika. Kwa sababu kila mmoja hapo kwenye namba za simu nazo walau 20, kama ni chache 20, 100, 200. Lakini cha ajabu hujawahi kusema naweka vocha. Naongea na watu wangu 20 na wapanga ndani ya miezi 4 hii. Nikikosa katika 20 sikosi watano wakuja. Jaribu kufikiri watu 100 wote tukija na watano watano. Watu 500. Hao watu hawatakusahau kwa sababu uzuri mtu akanyaga retreat anajua alipokuwa amechelewa. Hata aliyekuja mara ya kwanza ukimuuliza kwa akili zake timamu kabla hajaenda kuvurugwa na dunia baada ya retreat, anakuambia sikosi tena, sikosi tena. Akienda huko anaweza kukutana na mizimu ya kwao inamwambia unaona? Hela haitoshi, hela ya ada haipo, hela ya nauli haipo. Yaani miezi 4 yote kakaa, kanunua viatu, kanunua, kashona nguo mpya, amesahau kutunza ada ya retreat na nauli. Mizimu ya kwao ishaingia kazini. Huyu mtu akiendelea hivi atatuletea matatizo. Bila shaka hapa kuna mtu anaweza akakosa retreat ijayo. Oh, unajua nilikosa ruhusa. Miezi 4 umekosa ruhusa. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa nguvu ya kufanya nini? Alafu kuna tatu, nguvu ya kuenea. Ndio ile ambayo imesema pale, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kujaza nchi huko ni kuenea. Hiyo neno kujaza nchi ndio kuenea kwenyewe. Ukisema makanisa ya ABC yamejaa Tanzania, maana yake tumeenea kila mahali. Ndio point. Neno kujaza nchi ni neno kuenea. Luka sura ya 4 mstari wa 14. Luka 4:14. Luka 4:14. Naye Yesu akarudi katika nguvu za Roho, habari zake zikaenea katika nchi zote zilizokuwa kando kando ya Yordani, sio? Zikaenea. Habari zake zikaenea. Kwa kuna nguvu ya Mungu ambayo Yesu alikuja nayo iliyofanya aenee, iliyoeneza habari zake. Hiyo ndio nguvu ambayo inapaswa kueneza product unazozalisha, biashara unazofanya, ikueneze kwa wateja ili uwe milionea. Wewe hujaona mtu anatoa wimbo kama Sinach. Anatoa wimbo I Know Who I Am. Unaimbwa kila mahali mpaka watu wanabadilisha hadi lugha. Wanabadilisha lugha mbalimbali hadi Kiarabu, I Know Who I Am. Yeye wakati anatunga alikuwa ni yeye ana wimbo yeye peke yake. Anaujua peke yake. Alipokwenda studio wakaujua na walio rekodi. Ulipotoka ulisikilizwa na watu kadhaa. Sasa hivi ndo wimbo ambao umesikilizwa kila mahali kutoka Afrika kwa kiwango cha juu kuliko kawaida. Kilichosababisha yote, nguvu ya kuenea. Nguvu ya kuenea. Nguvu ya kuenea. Cha nne ni nguvu ya nini? Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kwa kuna kitu kinaitwa nguvu ya utiisho. Sikiliza vizuri, nguvu ya utiisho. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 hadi 27. Bali utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atakubarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Halafu anaendelea anasema, na hesabu ya siku zako nitaitimiza au nitaikamilisha. Halafu 27, nami nitatuma utisho mbele yako, mbele ya adui zako nitatuma nini? Utisho. Nao watakimbia na kuonyesha maungo yao. Neno kuonyesha maungo yao, watakimbia mpaka waone nguo ni nzito, watabaki uchi kwa sababu ya utisho. Nguvu ya utisho ni nguvu inayotiisha maadui. Ni nguvu ambayo inakufanya watu wasikuzoelee, mapepo yasikuzoelee, falme na mamlaka na zinazozuia wengine zisikuzoelee. Hivi unajua kuna Yesu na kuna wengine. Yesu alipokuwa akitokea, pepo alikuwa anasema, wanaanza kupiga kelele kabla ana utisho. Tunalinda wewe mwana wa Mungu aliye hai. Umekuja kutesa kabla ya muda wetu. Je, umekuja kutuhukumu? Hajaanza hata maombi, alikuwa anapita tu. Utisho. Ya mwisho ni nguvu ya kutawala.
Ukishakuwa mtu aliyezaa kitu, alafu hicho kitu ukakiongeza kwa capacity kubwa, ukaenea kila mahali, umekuwa mtawala hata bila kupigiwa kura wala kuchaguliwa na mtu. Umewahi kusikia rais anafanya kikao na wanafunzi Ikulu? Rais leo anakutana na wanafunzi Ikulu, lakini rais anakutana na wafanyabiashara Ikulu. Umewahi kusikia rais na wafanyabiashara Ikulu? Rais na viongozi wa dini Ikulu. Kwa nini sio wanafunzi? Hawana faida kwa muda huu, hawana cha kuonesha. Ndio maana wako bado kwenye training. Ila viongozi wa dini wana watu chini yao wanaowasikia. Kwa mimi rais nikiwashika vizuri watanisaidia kuongoza nchi kirahisi. Wafanyabiashara ndio mashine ya kuzalisha hizo hela nazotaka nikaweke kwenye maendeleo. Kwa hiyo nikikaa nao vizuri, nikawekea mazingira mazuri, nikasikia kero zao, watatoa kodi, watacooperate, nchi itaendelea. Kwa hiyo wale ni watawala. Kwa hiyo ukizaa kitu kikaongezeka kikaenea kila mahali, ukawa na capacity kubwa, unakuwa mtawala bila kupigiwa kura na mtu. Rais Magufuli alikwenda kuzindua kiwanda cha, wakati ule akiwa ameingia madarakani muda sio mrefu, alikwenda kuzindua kiwanda cha Bakhresa. Kilikuwa kule Temeke nafikiri, sijui Temeke kule. Kama sio Mbagala ni Temeke. Kile kiwanda mimi nilifikiri kwa sababu kiko Temeke kingezinduliwa tu na mkuu wa wilaya ya Temeke. Shida iko wapi? Siko Temeke. Lakini rais alifunga safari kwenda kukizindua. Unajua ni kwa nini? Kile kiwanda umeme peke yake kinalipa bilioni 4 kwa mwezi. Bilioni ngapi? Kwa hiyo sasa unaweza ukaelewa hilo ni pato la umeme tu. Hujaweka kodi za bidhaa, hujaweka mishahara na waajiriwa ngapi wataajiriwa pale. Kwa sababu ya upana huo rais akasema afai hata waziri kuja, na kuja mwenyewe kwa sababu wewe ni mtawala mwenzangu. Kwa hiyo unahitaji kugombea ili uwe mtawala. Unahitaji kuingia kwenye siasa ili uwe mtawala. Ndio maana watu wengine wasiojua hizi kanuni. Kila mtu unaweza kukuta ni mchungaji anataka awe mbunge. Mchungaji anataka awe mbunge na nafikiri amekuwa mtawala. Wakati kuna watu kama kina Moses Kulola. Amekufa, rais amekwenda kumzika. Si mnakumbuka? Mzee Kulola amezikwa na rais wa nchi na viongozi wa serikali, utafikiri kafa rais mwingine. Kwa nini? Alikuwa rais kwenye eneo lake. Tuachane na hayo. Saa ngapi kwenye saa wale wenye saa zao?
Saa 6 dakika 1.
Saa 6?
Dakika 1.
Saa 6? Saa 6 dakika 6? Saa 6 dakika 4. Haya, tunakwenda jambo la pili ambalo njia ya pili ambayo Mungu anaitumia kutajirisha watu wake. Kwa tumemalizana na baraka hapo. Si upande wa baraka tumemaliza. Unajua cha kufanya na baraka. Umeelewa uzito wa baraka. Umeelewa namna ya kuzipata, jana nilizungumza. Nani na nani wana baraka? Mungu.
Mungu kwanza.
Wazazi wa kimwili.
Yes.
Aha. Watumishi wa Mungu. Sio kasahau. Kwa hiyo hayo ndio makundi ya muhimu ambayo unapaswa kuenda kujichotea baraka zake. Mungu, ishi sawa na neno lake kwa uaminifu. Tembea katika njia zake. Kila kitu ambacho ukisoma Biblia anasema ukifanya hivi nitakubariki, kifanye. Heri kutoa kuliko kupokea. Blessed. It is more blessing to give. Maanake usiache kutoa. Kuna baraka ya Mungu imefichwa kwenye utoaji. Tumemaliza huo upande. Sasa tunakwenda jambo la pili au njia ya pili ambayo Mungu anaitumia kufanya nini? Njia ya kwanza ambayo Mungu anatumia kubariki watu wake ni nini?
Baraka.
Baraka. Baraka ndio inayotajirisha, baraka ndio inayoinua. Njia ya pili sasa ni utendaji usiokuwa wa kawaida wa hekima ya Mungu. Utendaji usiokuwa wa kawaida wa hekima ya Mungu. Hii lazima iishe. Hapa mpaka saa 8 lazima imeisha. Utendaji usiokuwa wa kawaida wa nini?
Kwa hekima ya Mungu. Kuna watu wanajifanya wanatia huruma wakati wakiwa shuleni walikuwa wanasoma mpaka wanaroweka miguu. Mimi sijawahi kusoma kimaskini hivyo. Mimi nilikuwa nasoma leo, kesho mtihani na ninafaulu. Kwa hiyo sijawahi kusoma kwa shida. Yaani elimu mimi kwangu haikuwaga shida kwa sababu Mungu alikuwa amenibariki kichwa kizuri. Sasa unajifanya hapo, unataka kujifanya kwamba saa 8 umechelewa kulala. Wakati wewe ni kinara, ulikuwa soma soma John Kisomo. Au ukiwa na mitihani, hata kama sio siku zote, ukiwa na mitihani, kuna watu walikuwa wanasoma mpaka wanaona muda utoshi, anasoma mpaka nusu saa kabla ya kuingia kwenye mtihani, na anaendelea kusoma. Anaingia darasani huko anasoma, chumba cha mtihani huko anasoma. Mpaka sasa, haya, weka karatasi pembeni, ndo anaweka pembeni. Tangu jana saa 6 usiku ndo anaweka pembeni wakati wa mtihani. Alafu sasa hivi anajifanya nimechoka. Na akili mbovu wewe. Utendaji usiokuwa wa kawaida ni? Ongea kwa sauti mnitie moyo. Utendaji usiokuwa wa kawaida wa hekima ya Mungu. Tunaanza kudefine hekima. Hekima ni nini? Moja, hekima ni roho ya Mungu maalum. Roho ya Mungu maalum. Kwa hiyo tunapozungumzia hekima hatuongelei porojo, anaongea vizuri ile kaka jamani, ana hekima, alivyosuluhisha ule mgogoro, sijaamini. Hekima ni roho ya Mungu maalum. Special faculty of the Spirit of God. Special faculty of the Spirit of God. Chuo kinaweza kuwa na chuo kimoja kinaitwa cha UD, lakini kina faculty tofauti. Roho Mtakatifu ni mmoja, lakini ana faculty tofauti. Ana idara tofauti tofauti. Kwa hiyo kama una Roho Mtakatifu wa kunena kwa lugha, anyway, hongera, una faculty ya maombi. Ila je, Roho Mtakatifu anazalisha hela kwenye maisha yako? Hapana. Basi hiyo idara imekufa kwenye chuo cha maisha yako. Roho Mtakatifu ana idara kibao. Kuna mara anaitwa Roho wa hekima. Kuna mara anaitwa Roho wa shauri. Kuna mara anaitwa Roho wa uweza. Kuna mara anaitwa Roho wa nguvu. Kuna mara anaitwa Roho wa kumcha Bwana. Kuna mara anaitwa Roho wa maarifa. Kuna mara anaitwa Roho wa ufunuo. Kuna mara anaitwa Roho wa uzima. Kuna mara anaitwa Roho aliyemfufua Yesu katika wafu, anayeuisha miili. Zote ni department za Roho Mtakatifu. Kuna mara anaitwa Roho wa neema. Kuna mara anaitwa Roho wa maombi. Sasa wewe kama unamjua Roho Mtakatifu wa jumla, jamani, unataka kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu, tokeni. Nishapokea Roho wa Bwana. Wewe ulipokea jumla, ulipokea chuo, ukupokea faculty moja moja. Maisha yako ni magumu kwa sababu hauna idara moja moja ya Roho Mtakatifu. Na huna bidii ya kutafuta na kufuatilia moja moja. Na huenda hata hujui kama ziko idara tofauti. Hivi unajua hata miujiza anaifanya ni Roho Mtakatifu? Kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo kuna idara ya miujiza ya Roho Mtakatifu. Kama ambavyo kuna idara ya maombi. Unaweza kukuta mtu anaomba hata masaa 6 lakini hawezi kuombea hata mgonjwa akapona. Ila yeye kwa kweli Roho wa Bwana amemtia nguvu kwenye kuomba, ana mzigo wa maombi. Anakuambia ni mimi nina mzigo kuomba masaa 3 6 kawaida. Mbona una mafua? Yaani sielewi lakini alikotoka. Naongea vitu gani? Huyo mtu anaomba masaa 6 analazwa kitandani. Akiwa kitandani anaumwa, anaendelea kuombea hapo mpaka kitanda kinatikisika. Sema nakupenda Roho Mtakatifu.
I love you, Holy Spirit.
Nataka nikujue zaidi.
Nataka nikujue zaidi.
Sasa nimesema hekima ni roho ya Mungu maalum. Sawa? Tumeishia hapo. Inayohusika na kufanya maamuzi sahihi. Inayohusika na kufanya maamuzi sahihi yanayogeuza jumla maisha ya mtu na ya dunia yake. Ni roho ya Mungu maalum inayohusika na kufanya maamuzi sahihi. Inayohusika na kufanya maamuzi sahihi yanayogeuza jumla maisha ya mtu binafsi na ya dunia yake. Inayohusika na kufanya maamuzi sahihi yanayofanyaje? Yanayogeuza maisha ya mtu binafsi na ya dunia yake. Kwa Roho Mtakatifu, nani, hekima ni nini? Ni roho ya Mungu maalum inayohusika na nini?
Na kufanya maamuzi sahihi, au inayomfanya mtu awe na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi yanayomfanya haya maamuzi sahihi, unavyoendelea kupatia maamuzi sahihi, inakufanya inafika mahali maisha yako